Binti, unataka kutoka, unataka kwenda wapi? Hivi umesahau kabisa miiko yetu kwa hutakiwi kutoka katika hii nyumba?
Nimechoka. Nimechoka manyesa hii kazi ambayo haina faida. Nahitaji kurudi kwetu. Bora umefika. Ile unarudisha uliponitoa.
Bila shaka unakumbuka vizuri sana kwa tushajadili hilo swala ya kuwa huwezi kutoka katika hii nyumba mpaka kazi yako itakapokamilika. Vipi? Unataka uondoke, kazi imekamilika?
Wewe ni mtu aina gani? Unajua ni maumivu kiasi gani napitia? Adhabu, manyanyaso hii ndani ya hii nyumba. Nachoka. Nahitaji kuwa huru sasa. Tafadhali, naomba urudishe uliponitoa.
Unahitaji kuwa huru ama unanipima imani? Unataka kuona upande wangu wa pili, si ndio? Sasa basi, ukisubutu kutoa mguu wako hapo nje, ndio itakuwa mwisho na mwanzo wa kuvuta hiyo pumzi unayoivuta. Nadhani umenielewa.
Hivyo ni vitisho vyenu tu ambavyo ulikuwa unavitisha kila siku. Kwa taarifa yako, kwa sasa siogopi chochote kile. Kitakachotokea ndio hicho hicho. Yaani leo ndo mwanzo na mwisho.
Kimya! Nenda ndani.
Chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya kutisha. Chumba cha siri.
Baba vipi, kwani kuna nini?
Mwanangu, mambo yameshaharibika. Nimeingia kule ndani kwa lengo nikusaidie mwanangu, lakini hayupo. Nimeshuhudia kwa macho yangu amechukuliwa.
Baba, mbona unaendelea kunifumba? Kachukuliwa nani? Hayupo nani? Basi niambie kitu nikuelewe.
Vipi? Ameshachukuliwa na mizimu. Sasa wewe cha kufanya kule ndani usiingie, hauna kazi ya kufanya tena, hayupo.
Sipendi kusema naogopa wana walimwengu nawajua. Japo yatauma mambo ya wanadamu, bora kuwapoteza. Hey, yaani wewe leo ndio umeyatimba. Mimi niapotezee? Wana nichukulia na niweza sana eh. Mpuzi mmoja usiyejielewa, mwanamke mzima kwanza unaamka asubuhi, unashinda hata kupiga mswaki mchafu wewe usiyejielewa. Wewe kunguni. Ehe, niambie, ndawa hujaziona? Ndawa kuziona?
Wewe subiri. Ah, kwa kudeki gani?
Hey.
Yaani mtu anadeki anadeki. Sasa nani mchafu katika mimi na wewe? Wewe mchafu kuanzia ndani mpaka nje. Ona gauni lako ulovaa. Hili limekusiri. Yaani mtu mchafu ndio maana anavaa nguo nyeusi nyeusi, wewe kuvaa nguo nyeupe wewe. Kwa sababu ya uchafu wako. Eti oh mchafu. Wewe unanitafuta siku nyingi. Asa leo mnipata. Ah, niambie unataka kunifanya nini? Sema.
Hey.
Ah, sema mimi nipo tayari kwa lolote. Unasemaje yani?
Takataka mkubwa, zigo la taka tena usiokuwa na akili wewe. Yaani umeacha kuingiana ndala za chooni, unaingiana ndala zako za 2500. Ehe, hizo ndala hujaziona? Uchafu huko ulikotoka mama, lakini sio hapa.
Haya shoga yangu, unaniiga hizo nywele bibi wetu, tunashare bwana mmoja shoga yangu. Au unataka nishare bwana wako? Maana bwana wako unamjua tu zaidi na siri zenu zote za ndani nazijua. Unasemaje? Maana naona unanichukia sana wewe dada. Nimekufanya nini kwani? Wewe vipi wewe? Vipi kwani?
Baba, kosa umelifanya wewe na shangazi. Kwa sababu ungefanya wazo kama lile mara kwanza, yote yasingetokea. Ila wewe ukamsikiza shangazi. Sasa mimi sihitaji kupewa tena adhabu nyingine yoyote ile.
Sheila, Sheila mwanangu, sio wakati wa kulaumiana huu. Mimi nahisi hata muda wa kukaa hapa umeshaisha, huwezi kuendelea kukaa hapa tena, inatubidi tu tuende.
Tukaombe samani, watusamehe. Si unanielewa Sheila?
Baba, siwezi kurudi kule. Nenda wewe na shangazi, mimi siendi tena.
Hapana Sheila, usiseme hivyo. Lazima twende wote. Si unanielewa? Hatuwezi kwenda peke yetu. Maana swala hili ni la kwetu wote. Hatuwezi kwenda peke yetu kabisa. Lazima tuende na shangazi yako na wewe na mimi. Si unanielewa?
Siwezi kwenda baba.
Familia yetu ilikuwa ni familia yenye amani, imejaa upendo, furaha. Lakini ona sasa, hakuna tena ile amani ya mwanzo, sasa hivi haipo. Shei, si unapenda furaha yangu? Basi naomba usinifiche. Kama kuna kitu unajua kuhusu upoteaji wake, naomba unieleze.
Hapana. Dada, unajua fika natamani sana angekuwepo. Natamani hata kwenda kumtafuta. Ila unajua siruhusi hata kutoka nje ya lile geti. Baba hataki nitoke. Nabaki tunaumia. Alikuwa ni mtu mzuri, ana upendo, anafurahi kila muda. Nimemkumbuka sana.
Kiukweli naumia sana. Kila kukicha afadhali ya jana, maana kila siku linaibuka jipya. Lakini moyo wangu, fikra zangu, mawazo yangu vinaniambia kabisa kwamba wewe na baba mnajua. Hebu nieleze ukweli Shei.
Mimi sifahamu alikoenda, ila nahisi itakuwa kwa mkaka mmoja hivi alikujaga naye nyumbani. Huenda yupo huko. Kwa kuwa unaruhusiwa kutoka, ungeenda hata kumwangalia.
Sina imani kabisa kama katoka kaenda kwa mwanaume, na kwa jinsi ninavyomjua lazima tu angetupa taarifa.
Ila baba amesema ataenda kumtafuta. Hivyo tungekaa kumsubiria baba arudi kumtafuta. Nahitaji kwenda kupumzika.
Kaka, mimi nimekuja. Yaani nina changamoto kubwa hajawahi kutokea. Yaani katika miaka yote huu mwaka kwangu umevunja rekodi.
Dada, mimi mwenyewe hapa na mambo mengi. Yaani na changamoto nyingi sana.
Na wewe kaka, matatizo yako tushazoea. Kila siku ni haya haya. Yaani hamna mengine. Leo nimekuja na jipu. Linaweza likatusaidia sisi sote. Juzi nilivyolala niliota ndoto moja ya ajabu haijawahi kutokea. Yaani watu wanabadilika, muonekano huu mara muonekano huu, mavazi haya mara mavazi haya. Kiukweli mimi imenishangaza sana. Yaani ni ishara mbaya sana, mbaya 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 kwetu sisi. Kwa hasa ile mipango yetu ni mbaya mbaya mbaya, haijawahi kutokea. Yaani kaka, baada ya kuota hiyo ndoto nilivyokurupuka tu hivi, yaani mwili nikakuta hauna nguvu, yaani kila kitu kwenye mwili wangu kililegea, nilikosa nguvu kabisa kaka. Pia nikaomba Mungu. Baada ya kutoka nje Nikakutana na dada mmoja. Huyo dada nilimueleza shida zangu, akaniambia kuna mtaalamu anatokea Igunga. Yaani huyo mganga kaka ni kiboko ya wachawi, yaani ni kiboko ya tiba zote unazozijua wewe. Huwezi amini, mimi nilienda.
Habari gani za mume wangu mimi ulizokupa nazo? Mume wangu anaweza kukwambia habari za ndani? Au hujielewi wewe? Mpuzi mmoja wewe.
Mimi naye nani asiojelewa? Wewe unajifanya mzuri hapa mtaani. Wote mzuri wewe. Ah, mmekuwa kwa sheria ni 2000. Haya, mwenzako mimi analipa 15 wewe bwanako. Sasa nikwambie wazi, wewe unanitafuta. Sasa umelipata mwaka huu. Sasa bwanako mimi natembea naye kweli. Na uniambii chochote. Ya, unasemaje?
Mume wangu kwanza kutembea na wewe hawezi. Kwa taarifa yako. Yaani nakwambia kabisa kwanza jinsi ulivyo. Au nene mimi jinsi nilivyo kipota. Au nioni? Utaishia kudanga kwa taarifa yako na utadanga sana mpaka utazekea na utafia ndani peke yako. Mpuuzi usiyejielewa. Bora hata mimi na 2000.
Yaani wewe ndio usiojielewa. Hebu kaa na mume wako muulize vizuri na mpange vizuri, hebu jua mapenzi bibi wewe. Ndio maana anatoka anaenda nje kwa sababu mapenzi hujui.
Hey!
Akuachie 2000 wewe. 2000 mwenzako na 15 ananipa kwa siku.
Hey!
Wewe 2000 huna haya, hujui vibaya. Oh, michango kama jigo la mwizi.
Babu nimezaliwa nayo sijaenda Mloganzila. Kwa taarifa yako jiangalie jinsi ulivyokauka na ulivyokondeana. Hata shepu huna. Una akili eti natembea na bwanako. Bwanangu mimi anaweza akatembea na mpuzi kama wewe. Mjinga mmoja usiyejielewa wewe.
Kufika pale nilimuona, kiukweli ni mganga mzuri sana, yaani ni mzuri, ni mzuri mno. Yaani kwa haya matatizo tuliokuwa nayo ni madogo kwake yeye. Ninapokuambia hivi, kanipa dawa imenisaidia mpaka mimi leo kufika hapa.
Wewe una akili kweli? Eh? Hivi alikwambia uende kwa mganga nani? Kumbe wewe ndio chanzo cha matatizo yote hapa. Eh? Mimi napata tabu humu ndani, masharti kibao tunapewa, tunashindwa kuyatekeleza, kumbe wewe unaenda kwa waganga.
Kaka, mimi nilijua atatusaidia. Angalia leo huyu mganga tuliokuwa naye, mimi na wewe, anataka kafara ya damu, na hiyo damu wewe unayo? Si bora tu yule ana shida tu ya kubeti, ni mradi tu unaacha simu, matatizo yako yanaisha.
Loveness, wewe unaletea shida. Kwani uende bila kunishirikisha mimi? Eh? Wewe utakuja kunitoa kafara mimi sasa. Sasa kwanza leo mimi na wewe undugu basi, na nyumbani kwangu sitaki ukanyage. Utakuja kuniroga mimi wewe. Hebu toka sasa kukuona nyumbani kwangu. Nishasema toka nyumbani kwangu, sitaki hata kukuona.
Unawezaje kufa hivyo kirahisi kaka?
Toka, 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 kumbe matatizo yote umesababisha ni wewe. Toka, toka, toka. Nenda, nenda, sitaki hata kukuona. Pumbavu wewe. Kumbe shida ni wewe. Eh? Mimi napata tabu, kumbe tatizo ni wewe. Sitaki hata kukuona, tukutane msibani. Shezo wewe. Pumbavu. Katafuta ndugu yako mwingine. Allah.
Kwani unagombana na shangazi? Na kwani unamfukuza hivyo?
Wewe. Sitaki kunifuatilia. Mbona bado kufuatilia mambo yangu wewe? Eh? Sio nakukataza kufuatilia mambo yangu wewe. Sawa? Unachokitafuta wewe? Pumbavu wewe. Toka hapa. Toka.
Dada samani, huyu dada mwenye chumba hichi nimemkuta.
Kwa hiyo ndo salama. Alafu wewe kuna lebo huko? Eh, huku kuna lebo kwamba kila mgeni mimi ndo nampokea, panatambulisha nenda yupo, hayupo, mimi ndo nasema, si ndio?
Dada, mimi nimeuliza tu kwa uzuri, kwa wema tu.
Mimi haijalishi uulize kwa uzuri au kwa wema. Alafu ndugu vipi? Maana kikwapa nakisikia mpaka huku. Mguu vumbi, umeshinda hata kuchukua bodaboda shoga yangu. Na hilo dela mwenzangu si shuka la kwenu, ukaenda kwa fundi ukaenda kwa lishona hilo dela. Ah, hizo nywele ndugu yangu kama mtu kwenye msukule. Kwani vipi kwani? Una shida shoga yangu?
Alafu mimi habari ya kukaa hapa mwenyewe nipo na starehe zangu. Oh dada nimemkuta, oh dada, mimi hainihusu. Kiwe kifupi, kiwe kitu kunyene, mimi akinihusu. Nenda dirishani ka
Shangazi.
Afadhali nimekuona shangazi. Maana haya mauzauza kwenu hapa sio rahisi.
Karibu shangazi.
Wewe mwangalia hivi basi.
Ah, achana naye.
Sawa, nimeshaongea nao na nikamwambia huyo pia atoke hapo Ilula aende kule Ilole, kuna ndugu zake wanamsubiri kule. Aha. Haya, sawa.
Baba samahani.
Bila samahani.
Kuna vitu baba nashindwa kuvielewa. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda matukio ndo yanazidi kuwa mengi. Linakuja tukio hili, linakuja hili, linakuja hili. Nashindwa kuelewa baba. Sasa naona sasa hivi tukio limekuwa kubwa zaidi.
Ah, kuna nini mwanangu? Wewe eleza tu.
Jana nimemwona Happy katika muonekano tofauti sana. Yaani mpaka nashindwa kuelewa ni kwa nini alikuwa yuko vile. Yaani nimemkuta katika muonekano sio wa kawaida kabisa.
Amefanyaje Epi?
Maana alikuwa ni mtu kama akapakwa miunga, amefunikwa huo mshuka, yani kajifunga hilo shuka. Hilo shuka hata humu ndani sijaikuona hata siku moja.
Hivi sawa. Hiyo umeona kwa macho yako ama umeota?
Heli ingekuwa ndoto ningesema naota. Lakini ilikuwa ni mchana, natoka nje nimekutana naye pale getini. Mimi naingia, ilikuwa nataka kama kutoka nje. Ndio maana nikaona nikuulize baba, kuna nini kinaendelea?
Shangazi. Hapa nyumbani ni kwema kabisa.
Shangazi hapa kwema.
Maana kanipokea na mineno mizito.
Huyu achana naye shangazi, ni mambo ya kawaida tu kwenye nyumba za kupanga. Tumeshakaa kwenye nyumba nyingi tu, mambo kama tushakutana nayo. Haya kawaida tu.
Shangazi, mimi nimekuja hapa na shida. Na hiyo shida ni changamoto kubwa sana. Mimi hata sielewi nifanyeje. Hivi anti, yule mganga ni kweli mganga kweli?
Shangazi, yule ni mganga. Na mimi siwezi nikakupeleka wewe sehemu mbaya. Kwani kuna shida gani?
Huwezi amini, nimetoka kwa kakaangu sasa hivi. Kakaangu nimemgusia hili swala. Hataki hata kuniona. Mpaka anapokuambia undugu mimi na kakaangu umekwisha. Kanifukuza kama mbwa.
Kwanza shangazi, niseme tu pole. Alafu mi najua hata hayo maswala wewe na kakako yatakaa tu sawa. Ugomvi wa ndugu siku zote usiuingilie, kwa sababu wagomba nao ndo wapata nao. Umeshakuja hapa, niachie mimi. Yule mganga nikikutana naye nitamueleza kila kitu. Haya yote ataishi.
Haya basi, ngoja mimi nikuache.
Ngoja nikusindikize tu kidogo mpaka hapo shangazi yangu.
Hivi wewe Sara, Happy na usistadua alionao anaweza kujipaka maunga akatoka nje. Amekuwa chizi yule. Eh? Usikia siku nakwambiaga wewe. Unachanganya vitu vya ukweli na ndoto kwa nini?
Baba, kila siku nimekuwa nikikwambia vitu vinavyoendelea humu ndani, lakini hutaki kuniamini. Nilikwambia kuhusu Sheila, nilikwambia kuhusu yule mgeni ambaye anakuja hata eleweki. Leo nakwambia kuhusu swala la Happy, bado unashindwa kuniamini baba. Hivi niongee kitu gani ili uniamini? Kwani unashindwa kuvifuatilia hivi vitu humu ndani?
Wewe ndio lako mjinga. Kila kukicha unaita hili, unaita lile, hivyo vitu kwa nini unaviona wewe tu? Si bora tuvione. Eh? Mezo ujinga wako. Eh?
Baba, unataka niongee kitu gani ili uniamini? Nilikwambia kuhusu Sheila kuongea peke yake, bado uniamini. Leo nakwambia
Wewe chizi, wewe kiasi kumbe nakwambia wewe. Eh?
baba kama nimekosea.
Pumbavu.
Bwana mkubwa, karibu.
Najua umeshtuka sana kuniona na utaendelea sana kuniona, kwa sababu mpaka sasa hakuna ulichokitekeleza katika masharti uliyopewa. Nashindwa kuelewa. Haushtuki kuona tunaanza kuteketeza mmoja mmoja katika familia yako? Na hapo bado tutateketeza mpaka ukoo wako mzima ukishindwa kufuata masharti uliyopewa. Cha kukushauri, tekeleza masharti uliyopewa na mkuu wetu, la sivyo utakuja kujutia sana.
Naomba mnipe nafasi nyingine. Naombeni kwa kweli. Najua nimekosea, lakini naomba mnipe nafasi. Usinipe adhabu kubwa kiasi hicho.
Nafasi. Nakumbuka ulivyokuja katika kilinge na ulivyoongea na mkuu wetu, hakukuwa na kauli ya nafasi zaidi ya masharti na amri. Na amri uliyopewa, kafara ya uzao wako au damu yako, na sio kingine.